Clement Masombo, kura ya Mlima Kenya ni kura muhimu sana kwenye kapu zima la shughuli hii ya uchaguzi. Sijui uko na yapi kutoka maeneo uliko?
Naam, shukran sana Wakesho. Ni kweli kwamba kura ya Mlima Kenya ni kura muhimu sana katika kapu zima la kutafuta uongozi wa nchi hii ya Kenya, ukizingatia kwamba eneo la Mlima Kenya lina zaidi ya kura milioni 5.7 na hasa katika wale wagombeaji kutoka mirengo miwili ya kisiasa, mrengo wa Kenya Kwanza na vilevile mrengo wa Azimio la Umoja, wote wamechagua wagombea wenza kutoka eneo hili la Mlima Kenya. Mrengo wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na William Ruto ukimchagua Rigathi Gachagua ambaye anatoka hapa katika kaunti hii ya Nyeri, na mrengo wa Azimio la Umoja ambao unaongozwa na Raila Odinga, kiongozi wa chama cha ODM, ukimchagua Martha Karua ambaye anatoka katika kaunti ya Kirinyaga. Lakini kwa sasa niko hapa katika kaunti ya Nyeri ambapo kutoka mapema sana nimekuwa nikizunguka zunguka tu katika maeneo tofauti nikiangalia hali ilivyo, na kwa sasa naweza ripoti kwamba hali ni shwari, shughuli inaendelea jinsi ilivyotarajiwa, japo tu kidogo tunaweza ripoti kwamba ukilinganisha idadi ya wapiga kura ambao wamejitokeza siku ya leo na vile wale ambao walikuwa wamejitokeza mwaka wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, kwa sasa unaweza sema kwamba wale ambao wamejitokeza leo kidogo idadi iko chini, manake tumezunguka zunguka. Tulianza na eneo bunge la Mathira ambapo mgombea mwenza wa UDA Rigathi Gachagua alikuwa akipiga kura leo mapema katika shule ya upili, shule msingi ya Sagana pale katika eneo bunge la Mathira. Pale foleni ilikuwa ndefu kidogo, lakini baada ya hapo tukaelekea eneo bunge la Mukurweini ambako pia wapiga kura walikuwa wamejitokeza, lakini pale idadi haikuwa ya kuvutia sana. Na kwa sasa nipo katika eneo bunge la Kieni. Hili ndilo eneo bunge ambalo liko na wapiga kura wengi zaidi katika kaunti nzima ya Nyeri. Eneo bunge la Kieni lina wapiga kura 114,000, ile ambalo likifuatwa na eneo bunge la Mathira ambalo lina wapiga kura 104,000 na kisha maeneo bunge hayo mengine. Eneo bunge ambalo lina idadi ndogo sana ya wapiga kura ni eneo bunge la Tetu ambalo lina wapiga kura 54,000. Na kati ya hayo maeneo bunge yote matatu ambayo nimezuru, hatujashuhudia foleni ndefu za wapiga kura ambao wamejitokeza, lakini tutakuwa tukizungumza na baadhi ya wapiga kura ambao wamejitokeza, wamepiga foleni hapa tayari kwenda kupiga kura tu. Tusikie maoni yao ni gani. Tuanze nawe ndugu, tueleze jina lako nani, alafu umejitokeza tayari kwenda kupiga kura, una maoni gani ama ujumbe wako kwa Wakenya siku kama hii ni gani?
Yes, kwa majina ni Gibson Mwangi. Yes, nimejitokeza siku ya leo ndo niweze kuchagua viongozi kwa sababu wale viongozi ambao utaweza kuchagua leo hao ndo watatuongoza miaka 5 ambayo inakuja, na ukosa kujitokeza uchaguane, of course utapata uongozi mbaya na ndo utakuwa ukiteta. So kwa sasa, kwa siku ya leo, naomba Wakenya aweze kujitokeza achague viongozi wale ambao wanaona wako na sera mzuri, wataongoza kwa njia ipasavyo. Na kwa leo tunaomba jioni saa 11 ikifika, vituo zikiweza kufungwa, kura zikihesabiwa, tutaanza kupata zile live huko Bomas. Tunaomba Wakenya amani, amani, amani. Asante.
Amani, amani, amani. Shukran sana. Tuzungumze nawe dada. Mbona nini msukumo gani ambao umekusukuma leo kufika hapa kupiga kura, ama kura hii ya leo ina umuhimu gani kwako wewe kama mpiga kura ama Mkenya wa kawaida hapa?
Kwa majina naitwa Caroline Ndegwa. Sababu yangu kuja kupiga kura ni ndio nichague ule kiongozi mwenye naona anaweza kutimiza ile manifesto yenye ametupea. Ndio maana siku ya leo nimeamua nikuja nipige kura. Yeah.
Okay, shukran. Nitasonga songa kidogo tuzungumze na wewe ndugu, kama unakubali kuzungumza na sisi. Ni umuhimu gani hii kura ya leo ambayo umejitokeza kupiga leo ina umuhimu gani kwako ama kwa taifa zima kwa jumla? Ukianza na jina lako.
Kwa majina ni Francis Kamwaro. Najua umuhimu yake ni kwamba ni kupitia tu kupiga kura ambapo huwa tunachagua viongozi kulingana na vile katiba ilivyowekwa. Yes.
Kwa hivyo umekuja tu, umejitokeza tu kwa sababu ni haki yako ya kidemokrasia kuchagua viongozi. Tuzungumze na wewe mama.
Karibu tuzungumze nasi kidogo. Okay, sawa. Hao tu ni baadhi ya wapiga kura ambao wamefika hapa, na wengi wanasema kwamba Wakenya wajitokeze sana kupiga kura na wadumishe amani. Lakini nataka nizungumze na mbunge wa Kieni Kanini Kega ambaye pia yuko hapa, amemaliza tu kupiga kura yake muda dakika chache zilizopita. Mheshimiwa, ukilinganisha idadi ya watu ambao wamejitokeza katika vituo mbalimbali vya kupiga kura na wale ambao walikuwa wamejitokeza mwaka 2017, kidogo leo idadi iko chini. Ni nini hasa unadhani kwamba kinaweza kuwa kimechangia Wakenya kujitokeza kwa uchache hivyo kupiga kura?
Niseme kwamba mimi nimefanya kazi yangu na nimepiga kura, na ni wajibu wa kila Mkenya kuhakikisha kwamba wanashiriki katika kupiga kura, kwa sababu viongozi ambao tutakao wachagua watakuwa viongozi wetu kwa miaka 5. Lakini hapa kwa mlima, kinyume na vile mambo imekuwa hapo mbeleni, wakati tumekuwa na rais ama mgombea rais kutoka sehemu hii yetu, wakati huu hatuna mgombea urais kutoka kwa mlima. Na mgombea urais kutoka kwa mlima huwa ni kishawishi kikubwa sana kwa watu wetu kujitokeza. Unakumbuka kwamba ni asilimia 75, no, 95 ikielekea 98 ambao walijitokeza mwaka wa 2017. Lakini mwaka huu kwa tathmini yangu naona ni kana kwamba ikizidi sana itakuwa asilimia 65. Na ikienda namna hiyo basi kuna wale ambao wataathirika, kwa sababu kura ya rais huwa ni 50 plus 1, asilimia 51. Kwa hivyo kura moja ukikosa kupata kura hiyo moja, labda inaweza kukosesha kazi ya rais. Niseme kwamba sisi katika upande wetu wa Azimio, sisi hatuna changamoto, na tunasema wale ambao watajitokeza sisi tuko sawa, lakini kuna wengine ambao watalia kwa sababu walikuwa wanasema kwamba wao ndio wame chukua sehemu zote za mlima. Kwa hivyo sisi tutajitahidi tuhakikishe kwamba watu wengi wamekuja, lakini sisi hatujaathiriwa sana kama wengine.
Okay, shukran sana. Huyo ni Kanini Kega ambaye ni mbunge wa hapa eneo bunge la Kieni. Na kugusia tu ni kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2016, 2017 kunradhi, kaunti ya Nyeri ilikuwa na wapiga kura 452,000, na kutokana na hilo wapiga kura ambao walijitokeza asilimia ilikuwa asilimia 86. Na kati leo tunaangazia kwamba kufikia jioni tutakuwa tumejua ni wangapi ambao watakuwa wamejitokeza katika shughuli hii ya kupiga kura leo wa kesho.
Naam, asante sana Clement Masombo. Moja kwa moja nimpeleke mtazamaji wetu katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo Elvis Kosgei anafuatilia matukio ya uchaguzi huu. Elvis Kosgei, pokea usukani.
Naam, tupo hapa katika eneo bunge.